Hii ni An-Nisaa TV.
Mwaka 2020 watu wa Mvita walinipigia mimi kura mara mbili. Nilipokuwa mbunge wa mwaka 2020, ilipoletwa hii ripoti ya mambo ya miraa na muguka, nikasema siku hizo ya kwa jamani, pale ninapotoka mimi vijana wanaharibika na muguka mwaka 2020. Na nikasema ya kwa vile tunavyoheshimu, kuna wengine wenye kupanda, kuna wengine wenye kupata mabilioni, na sisi tuheshimuni ya kwa tuna vizazi ambavyo kwamba lazima tuweze kuvilinda. Miezi miwili baada ya kuapishwa kuwa gavana wa Mombasa, katika boardroom ya ofisi ya gavana nikaita wale wenye kuuza, nikawaambia sikieni, sasa hivi ni time ya kuhakikisha ya kwa mimi niweze kuweka haya mambo ya action. Tafadhalini, mambo ya kuuzia watoto wetu muguka acheni katika Mombasa. Tafadhalini, acheni katika Mombasa. Tafadhalini, sio ya kuwa niliwavamia, niliwaita na nikazungumza na wale wenye kufanya hii biashara. Hivi majuzi walipoona ya kuwa pochi sasa linaweza kufinyika katika zile bilioni 22, wakaja nikawaambia tena, achaneni kuuzia muguka vijana wetu. Wakaona ya kuwa mimi si mtoto wa mama Nasimu, mimi ni mwandazimu. Mimi nikaonesha ya kuwa mimi ndio yule chizi freshi. Haiwezekani ya kuwa mimi nikiambia watu lugha iingie hapa itoke hapa. Mimi nilipigiwa kura na watu wa Mombasa. Sikupigiwa kura na watu wa Mombasa kazi yangu iwe ni kuwa ni kama showcase. Nilipigiwa kura niweze kuwahudumikia hawa watu. Nikawaambia safari hii ndio mutajua hamujui, hakuna muguka kuingia katika kaunti ya Mombasa, period. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, magavana wa Pwani, gavana wa Kilifi, gavana wa Taita, gavana wengine wote wako na kauli moja, na tutaanza kuzungumza na magavana wengine wa North Eastern. Mimi nashukuru wabunge, members of the county assembly, kwa sababu kuna wengine, unajua nilipokuwa naweka ile sahihi mpaka yule ulotype ile executive order aliniambia kwa governor, this could be a political deathbed. Nikamwambia I would rather die standing than live when I'm kneeling. Ni afadhali nife nikiwa nimesimama na msimamo wangu kuliko ya kuwa niko hai huku kazi yangu mimi ni kupiga magoti na kuwaomba watu, kwa sababu nisipoweza kuwatetea nyinyi hamna tofauti na mimi ambaye kwamba napigia magoti wengine. We have been enslaved and it is high time we remove these shackles. Na kama mimi nauliza kama hili jambo ni zuri sana, between zile kaunti zote zinapouzwa mpaka hapa, kuna kaunti zingine ambao kwamba population ni kubwa zaidi. Kwa nini iweje ya kwa Mombasa ndio ambao kwamba sisi ndio wenye kufaa kula sana? Pigeni hesabu ndugu zangu, mama zangu, pigeni hesabu, pigeni hesabu bilioni 22. Mimi nawapa hesabu za kichali ya kwa ikiwa asilimia 30 inatumika katika Mombasa, wana Mombasa wanatumia bilioni 7 kila mwaka kwa sababu ya muguka. 7 billion. You spend more on muguka than even sukuma wiki. Kama si watumwa hao. Kisha tukizungumza, na mimi najua kuna watu aina mbili nitaweza kuaddress. Kwa wale ndugu zangu wenye kutumia siwalaumu, na ndio sababu nimepeana amri Department of Health rehabilitation kwa yule mwenye kutaka kuweza kunasuliwa na madawa ya kulevya na haya mengine. Mimi kama gavana wenu, kama serikali ya county, nikishirikiana na assembly members na wabunge wenu na seneta wenu, Tutawalipia bure bila nyinyi kulipa hata ndururu moja. Nasueni. Yale mengine yote sijui hivi, sijui hivi, sijui tutalileta, tutafanya nini, fanyeni mtakavyofanya, lakini nawaambia tena, haya tunayoyafanya ni kwa sababu yenu nyinyi. Kisha sasa nataka kuwaambia, unajua kuna wale ambao kwamba hata Mombasa hajui bahari yetu ni maji yake ya chumvi. Kuna wengine bahari yetu hajui bahari maji ni ya chumvi. Kuna wengine ukamuuliza ndani ya hii Mombasa kama ajua Mtongwe ni wapi, hajui kuliko. Yeye akija anakuja public beach anakwenda wapi? That rhetoric, that empty rhetoric, that stereotyping us that we are a county or a region of zombies and dealers and users, that if we do not use heroin, we have to use muguka. That will stop, my friend.
Hii ni An-Nisaa TV.